Kubali tukuachie uondoke nchini uende Ulaya. Nilisema hapa mwaka jana, mwenyekiti amewambia hawezi kukubali wakae naye mpaka siku watakapomwachia bila masharti. Sasa wanatumia hii wakifikiri kwamba wanatulazimisha kwamba tukubaliane na maagizo yao ya uongo au na makubaliano yao ya uongo au na kitu wanachoita maridhiano ya uongo, kwamba kubalini kwamba si nini tumwachie Lissu. Hatutakubali Lissu kuachiwa kwa masharti. Hili nataka niliweke wazi na kila mtu ajue. Arudi barabarani na CCM waache uoga, tukutane nao mbele ya wananchi mtu kwa mtu, na wananchi waamue nani wanataka waongozi. Tunaelewana vizuri kwamba hakuna masharti ya aina yoyote tutakayokubali kwa sababu